Ni takriban wiki moja sasa ambapo muziki na michezo vilitawala kwenye vyombo vya habari ulimwenguni, ni kutokana na suala la Kombe la Dunia 2018. Sina nia ya kukumbusha wewe mtazamaji wa ZJ ambaye pengine kwa njia moja au nyingine hukufurahia matokeo ya Kombe la Dunia. Hali kadhalika sina nia ya kukufurahisha wewe ambaye ulifurahia matokeo ya Kombe la Dunia. ZJ inachotaka kukuhabarisha wakati huu ni kwamba Jay-Z na Beyonce walikuwa mjini Paris wakifanya tamasha la muziki, ambapo tamasha hilo lilihudhuriwa pia na watu mashuhuri sana akiwepo Michelle Obama na binti yake Sasha. Hali kadhalika The Jonas Brothers walikuwepo huko. Vile vile mama wa Beyonce, ninamzungumzia Tina Lawson, alikuwepo kwenye tamasha hilo na walionekana wakicheza mstari wa mbele kabisa, Tina na Michelle Obama. Mtazamaji wa ZJ, ngoja nikukumbushe mambo ya macelebrity walivyosherekea katika kufunga Kombe la Dunia. Kama unavyofahamu, wimbo Live It Up ulishika kasi kweli kweli kwenye mitandao mbalimbali duniani. Nicky Jam akishirikiana na Will Smith katika kibao Live It Up. Haya, kama itoshi, baadaye Will Smith aliingia kwenye mtandao na kumpongeza Cardi B kwa kujifungua mtoto wa kike anayeitwa Culture.
Cardi B just had a baby. Nastarovia Kultura. Hey, Cardi, we're in Russia. I want to say Nastarovia Kultura.
Congratulations, Cardi B!
Поздравляем Cardi B и Offset! Congratulations, Cardi B!
That's my Russian. Congratulations.
Tasnia ya sanaa nchini Tanzania inakuwa siku hadi siku, huku pia kukiwa na changamoto ndani ya tasnia hiyo. Nikiwa hapa mjini Washington DC, nilitembelewa na msanii ambaye vile vile ni mwigizaji filamu wa siku nyingi, Yvonne Cherry maarufu kama Mona Lisa. Katika mazungumzo yetu kuhusiana na tasnia hii, ZJ ilitaka kujua ni changamoto zipi ambazo wasanii wa Tanzania wanakabiliana nazo katika maisha yao ya usanii.
Changamoto ni nyingi kiukweli. Tena kwenye tasnia yetu ya filamu Tanzania, changamoto ni nyingi mno. Yaani toka siku ya kwanza nimeanza mpaka sasa, kila siku ni changamoto sana, na tumeimba, tumeomba serikali isaidie, lakini naona yani bado, yani kuna changamoto zingine zinafikiwa, lakini changamoto kubwa bado yani hazijafikiwa wala kutatuliwa, especially masuala ya usambazaji. Unaweza ukafanya kazi yako nzuri ukainvest, lakini usambazaji inakuwa ni tatizo kubwa sana, na unakuta producers wengi wanafeli hapo. Unajua unafanya kazi nzuri, lakini utafikishaje kwa watu? Na watu wanataka, walaji wanataka, lakini hazifiki.
Ujumbe.
Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anafanya nini? Copy. Unakuta kazi yako imeshasambaa mtaani bila wewe mwenyewe kunufaika. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini kama sisi pia wanawake, changamoto pia ni nyingi. Mwanzo watu walikuwa hawaamini sana watayarishaji wanawake. Umeelewa? Hata hao madistribution ambao walikuwa, madistributor ambao walikuwepo, ukienda kama mwanamke unaona labda niende kwa mwanaume zaidi atafanya kazi nzuri, au labda leta kitu fulani ili nikusaidie, si unajua tena. Kwa hiyo unakuta yani changamoto ni nyingi, na ukiwa na moyo mdogo unaweza ukakata tamaa.
Umezungumzia kwamba soko la sanaa nchini Tanzania halifanyi vizuri na mmeshalalamika sana kwenye utawala, bado hamjapata kile ambacho mnakitaka. Nini ambacho unadhani serikali inatakiwa ishirikiane na nyinyi wasanii ili kuweza kuimarisha soko lenu liweze kujulikana zaidi, muweze kujitangaza zaidi na kuipa heshima nchi?
Mi nadhani sisi wenyewe kwanza kama producers, tulifika kipindi tuliharibu. Na kuna vitu ambavyo sipendagi sana kusema, lakini sisi wenyewe ni kosa letu, tuliharibu. Na walaji wakachoka, wakafika kipindi wakachoka, wakaona mambo ni yale yale, watu ni wale wale, vitu ni vile vile.
Sasa watu wakasema jamani, tumechoka kila siku wali maharage. Kwa hiyo wakaacha, yani wakawa kama wamekasirika fulani hivi. Lakini hiyo pia mimi naamini ni kitu kizuri sana kwa ajili ya tasnia. Na serikali sasa hivi inajitahidi. Waziri wetu Dr. Mwakyembe anafanya vizuri, anatusikiliza na anatuahidi kwamba atafanya mabadiliko. Kwa hiyo tunasubiri labda ndani ya miaka miwili mitatu tasnia inaweza kabadilika na tukafika pale ambapo tunawazia kufika.
Mambo mengi yanazungumzwa sasa hivi, wanawake wanajikuta wameingia katika masuala ya ngono ili kuweza kusikika, kuweza kupeleka ujumbe wa filamu zao wanazotengeneza ili waweze kujulikana.
Ndio.
Je, katika kipindi chote hicho ambacho wewe umejishughulisha na masuala ya filamu, umeshakumbana na kitu kama hicho, mtu labda kukukwambia, Monalisa, siwezi kutumia jina lako, siwezi kutumia kitu chochote kwako mpaka na mimi kwanza uniridhishe kile ambacho nataka kutoka kwako?
Kwa kweli kwa mimi binafsi haijawahi kunitokea. Kwa sababu labda pengine niliwahi kuolewa mdogo wakati naingia kwenye industry na mtu ambaye yuko kwenye heshima ambao walikuwa wanamheshimu kwenye industry yetu. Lakini kwa wasichana wenzangu nimezisikia hizo story sana sana sana. Yaani kwamba lazima unipe kitu nikupe kazi.
Huko LA California mambo yalikuwa hayatoshi. Ni katika zile tuzo za ESPY ambazo zinawatunuku, zinawapa tuzo wana michezo kwa mchango wao mkubwa wanaoonyesha kwa jamii na kwa tasnia nzima ya wanamichezo. Kwa mara ya kwanza basi mwanamke Danica Patrick ndiye aliyehosti tuzo hizo. Nisieleze mengi sana, angalia mwenyewe washindi waliopata tuzo hizo katika ESPY. Kila wanandoa wanapomaliza tukio lao la kufunga harusi, kuna kitu kinafuata: fungate, honeymoon. Ciara na mumewe Wilson Russell ambaye ni mchezaji wa NFL, wawili hao waliamua kwenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya fungate yao. Walipofika huko, mbali ya kwamba ulikuwa ni wakati mzuri wa wao kukaa, kutafakari na kuzungumza mawili matatu, kubadilishana mawazo, lakini pia waliamua kujishughulisha na suala la kukabiliana na ujangili wa uwindaji haramu wa ndovu, kwani Russell anasema kwa takriban miaka 6 ndovu wamekuwa wakiuawa sana, na yeye anasema si juhudi zake tu, hata wewe mtazamaji wa ZJ na mwingine yeyote, ni juhudi za pamoja za kuweza kushirikiana ili kuokoa maisha ya ndovu. Baadaye alitweet #SaveTheRhinos. Lile tukio lililotokea majuzi kati lililohusisha wavulana 12 na kocha wao kukwama katika pango limeibua hisia nyingine, ambapo baadhi ya watengenezaji filamu wamefaidika kwa hilo. Wengine hivi sasa wanafikiria kutengeneza filamu inayohusu tukio hilo. Hivi ninavyozungumza ndani ya ZJ ni kwamba kampuni ya filamu ya Pure Flix imeonyesha nia ya kufanya hivyo. Pia rais wa kampuni ya filamu ya Ivanhoe Pictures yenye makao yake LA alieleza kwamba waliteuliwa na Thai Navy pamoja na serikali ya Thailand kuandaa filamu inayohusu tukio hilo. Filamu hiyo tayari inaonekana kuwa na ushindani kulingana na John Chu. Kwa maneno yake, kuna hadithi nzuri sana inayohusu binadamu anamwokoa binadamu mwenzie na maneno mengine mengi sana kuhusiana na filamu hii. Hakika mtazamaji, tukio hili la Thailand ni moja ya matukio ya kibinadamu ambayo yameweka historia na hayawezi kusahaulika, na ndiyo maana basi wale magwiji wa kutengeneza filamu wanafuatilia tukio hili waweze kutengeneza filamu ambayo bila shaka mimi na wewe tutakwenda kuiangalia mara itakapokamilika. Ubunifu wa kipekee wa gauni la harusi lililotengenezwa kwa kutumia karatasi ya chooni umemfanya bibi harusi kufurahia sana gauni yake hiyo na kuleta kichocheo kikubwa kwenye historia ya ubunifu wa utengenezaji magauni ya harusi kwa kutumia karatasi ya chooni. Haya yote yanafanyika kila mwaka katika jiji la New York, jiji la wajanja, ZJ inaliita hivyo, jiji la wasiolala. Na nisimalize hadithi yote kuhusiana na suala la ubunifu wa gauni la karatasi Za chooni. Fuatilia hadithi hii. Sauti pekee ya karatasi inaonyesha shindano la kipekee la gauni hili la harusi wakati washindani wanapoonyesha mavazi yenye ubunifu wao.
This dress is worth 250 hours
Gauni hili ni kazi ya saa 250, limetumia mabunda 32 ya karatasi za chooni, yaani toilet paper, mabunda 23 ya karatasi maalumu zenye gundi pamoja na gundi, na pia msaada mkubwa kutoka kwa mume wangu kipenzi.
of hard work and 32 rolls of toilet paper 23 rolls of Scotch tape, and lots of glue and a very loving, helpful husband who cooked while I was busy cleaning.
Susan Nicholson anatokea jimbo la Georgia hapa Marekani na binti yake Bianca anaolewa. Anafahamu vyema magauni ya harusi yana gharama kubwa sana. Japokuwa Bianca aliamua kupinga kuvaa gauni la karatasi kwenye siku yake hiyo kubwa, lakini anamsaidia mama yake kuweka baadhi ya vitu vya karatasi.
The necklace is this.
Hata huu mkufu ni hivyo hivyo, umetengenezwa kwa karatasi ya chooni. Naupenda, ni mzuri sana.
Jopo linayachukulia mashindano haya kwa dhati na viwango vya hali ya juu sana. Kati ya wabunifu 1500 waliowasilisha maombi, ni wabunifu 10 pekee wamefanikiwa kufika kwenye hatua ya fainali. Lakini ubunifu wao kwa kweli ni wa kushangaza, hususan ukizingatia kwamba waliruhusiwa kutumia karatasi pekee za chooni, gundi, mikasi, karatasi maalum zenye gundi pamoja na uzi.
From a distance, you can't tell if it's the real thing or what.
Wacha nikueleze, kutoka mbali huwezi kusema kama ni kitu cha kweli au vinginevyo.
The product itself is so good that as we looked at many of the dresses and seeing unique uses of it, it's just amazing what many of these designers are able to create.
Inamaanisha kwamba bidhaa yenyewe ni nzuri. Wakati tunapoangalia magauni mengi, tunaona ubunifu wa kipekee uliotumika.
Corsets, lesi, kofia na mashela vilitengenezwa kwa ustadi mkubwa sana wa kutumia karatasi za chooni, na vitu vyote hivyo vilionekana kuvutia kwenye mashindano haya. Mshindi wa mashindano Roy Cruz anasema alitumia masaa mengi mno kutengeneza shela hili.
In one square, I spent like one.
Kwenye kila mraba mmoja nilitumia dakika 90 kila siku. Hivyo basi dada yangu aliniambia kwamba unadhani utamaliza kazi hii? Ilinibidi kukamilisha kazi hii.
And the winner is Ronaldo Cruz.
Lakini kazi ngumu aliyoifanya ilizaa matunda. Mshindi wa shindano anapata $10,000. Hivyo basi, Roy ambaye alipoteza kazi yake mwaka jana kama mtaalamu wa maua, hivi sasa anaweza kusafiri kwenda Ufilipino na kuwa na wakati mzuri sana na familia yake. Hadi hii leo bado baadhi ya nguo zilizobuniwa hazijaweza kuvaliwa. Tangu mashindano yalipoanza, ni gauni moja pekee ambalo limefanikiwa kutumika kwenye harusi ya kweli. Prince Harry na mkewe Meghan Markle walitembelea katika maonyesho ya maadhimisho ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa Nelson Mandela, ambaye alikuwa ni mpigania haki za ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini na alifariki mwaka 2013. Duke and Duchess of Sussex walikutana na marafiki pamoja na mwenyekiti wa Nelson Mandela Centenary Exhibition Peter Hain, ambaye alifurahishwa sana na ujio wa wawili hao kutembelea maonyesho hayo, kwa sababu Harry anafanya kazi za hisani nchini Afrika Kusini na Meghan anasema kwamba Mandela ni mmoja wa mashujaa wake. Mtazamaji, kumbukwe kwamba Harry alitembelea gereza alilofungwa Nelson Mandela wakati Harry alipokwenda kwenye ziara yake mwaka 2015 huko Afrika Kusini. Mtazamaji, makumbusho haya ni bure kwa umma na yataonyeshwa hadi Agosti 19 mwaka huu. Usikose kwenda kutembelea maonyesho hayo. Dakika chache zilizopita uliangalia mahojiano ya ZJ na Mona Lisa, mwigizaji filamu mkongwe huko nchini Tanzania. Na hivi sasa basi ninakuacha uangalie moja ya filamu alizoigiza Mona Lisa.
My dad is replacing the most beautiful woman in my life.
Mimi ni Mkamiti Kibayasi, ninakamilisha Zulia Jekundu kutoka hapa jiji kuu la Marekani mjini Washington DC. Ninakuacha na methali inayosema haba na haba hujaza kibaba. Mtazamaji wa ZJ, ninakutakia weekend njema, nikisisitiza usife moyo kwa jambo unalokusudia kulifanya, hata kama lina vizingiti, vikwazo vya hapa na pale.
Lakini usife moyo.